Taarifa ya pale kwa wenzetu Kenya pale, kuna uhitaji mkubwa sana wa sungura, wa mkojo wa sungura.
Eh. Ha. Ah.
Na tukapata bei ya mkojo wa sungura sasa hivi kwa pale Kenya ambao ni shilingi 19,000 na mia kitu, kama 20,000 lita moja.
Mm. Eh. Eh. Ah.
Jana tukawa tunaulizana hapa na ndugu yangu John Lupokela kwamba wewe mwenyewe chambua kwamba maziwa lita moja ni shilingi ngapi? Alafu mkojo wa sungura lita moja ni 19,000 kwenda 20.
Unajua wakati unaendelea na hivyo, jana Ufilipino wametangaza ya kwamba wananunua mbu. Yaani serikali ya pale Ufilipino pale.
Ambao si kwetu tukitokomeza tunafurahia, tunasema tumetokomeza mbu.
Yani pale Ufilipino kinachotokea, homa ya dengu bwana imewazidi. Kuna mji mmoja huko pale. Sasa baada ya dengu kuzidi, aka dengue huku kwetu, serikali ya jimbo moja pale imetoa ofa kwa wananchi ambao watakusanya mbu. Sawa sawa, eh? Mbu watano. Yaani mbu wakiwa watano wanakulipa fedha ya kule inaitwa peso. Inaitwa peso. Peso moja. Peso ni shilingi 50 ya huku.
Ya huko
Yani mbu wale wawe hai wao wamekufa. Yani hivi ninavyokuambia Ufilipino pale ni mamlaka ya vituo vya miji ambayo ina watu wengi pale Ufilipino.
wanawatafuta.
Kwa zile mamlaka kuna kijiji kinaitwa Barangay. Hicho kijiji cha Barangay sasa pale bwana dengue imeua watu wengi sana. Sasa mkuu wa kijiji, yani mwenyekiti wa kule ametangaza ukija na mbu watano shilingi 50 za Kitanzania.
Tanzania shilingi 50.
Yani shilingi mbu ile 50 ile.
Ile shilingi 50 100, ile 50
Kwa sasa inalazimisha wakazi kama ambavyo sisi tunaokota makopo huku, wala wanatafuta mbu kwa udi na uvumba, na mbu wa dengue unajua kwa pundamilia.
Hiyo wanaokota mbu, wanatafuta mbu.
Na mpaka jana mbu ambao walikuwa wamepelekwa ni mbu 700.
Wananchi wamepata mbu 700.
Sawa na shilingi 35,000. Kwa hiyo wananchi walichofanya baada ya kuona
Kwa wana wakamataji.
mbu, sasa inabidi mwananchi sasa atumie skills. Anaingia na bando lake shilingi 500 na Google, huyu mbu nitamdaka.
Asema kuna vile mashine vya
Vile
alafu unaweka tu kifaa chini tu hivi.
una kinga. Kwa hiyo ukipeleka pale kwenye mamlaka mbu anahesabia bwana mbu ngapi? Ni mbu 20. Inapigwa mara kila mbu ni shilingi moja tuseme, ni shilingi 10 samahani.
10.
Kwa pesa ya Tanzania. Kwa hiyo mamlaka zimeona hii ndo njia ya kuzuia dengue. Kwa hiyo huku kuna mkojo wa sungura.
Sungura pale Kenya shilingi 19,000 lita moja. Sasa maziwa huku kwetu kwa jana kwa bei tulikuwa tukijadili hapa ni shilingi 1500 mpaka 2500 kwenye maeneo mengi ndio inakuwa lita moja.
Na hapo umefuga ng'ombe wewe umefanya.
2500 mpaka lita maziwa, lakini mkojo wa sungura ni shilingi 19,000. Sasa tumezungumza na mtaalamu, imebidi tuendeleze hapo sababu jana maswali yalikuwa mengi kweli kweli kwamba unatumika wapi, sungura anafugwaje, biashara yake ipoje. Mtaalamu huyo hapo ametusaidia vizuri sana kutueleza namna ambavyo biashara ya sungura ilivyo na mkojo wake unapatikanaje, unauzwaje na unasaidia kwenye nini.
Hii habari mimi itanipa wasiwasi mkubwa sana.
Fuga sungura chana ng'ombe, ng'ombe maziwa mpaka upate kwanza ukakamue. Ila pia kuna mtu mmoja akatuandikia ujumbe jana kwenye simu yetu hapo akasema bana, kwa tunasema tuonyeshe basi sungura maji mengi. Akasema ukimnyosha sungura maji anapata magonjwa tena, anapata mba. Akasema anapata mba wengi, kwa hiyo ndio maana sungura hapati maji mengi, hawanyoshi maji mengi.
Haki ya nani?
Sema sasa mkojo tunapataje sasa?
Kwa kweli kuishi kwingi.
Mtaalamu huyo hapo anatusaidia vizuri sana kuhusiana na mkojo wa sungura na faida zake.
Haya bana.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Ahmad Heri Waziri, natokea taasisi inayojihusisha na masuala ya ufugaji wa sungura kibiashara ambayo iko Dodoma na inapatikana Tanzania nzima.
Mm.
Ya, kwenye masuala ya masoko ya sungura na kwenye masoko ya mkojo wa sungura, aisee, ni kweli mkojo wa sungura sasa hivi ni kama dhahabu.
Mm. Mm.
Una manufaa mengi shambani, unatumika katika kiuatilifu na kazi nyingi.
Katika shamba na una pesa sana kwa watu ambao wanajua manufaa. Wenzetu Kenya wameanza kujua manufaa, wameanza kujua matumizi ya nyama ya mkojo wa sungura kutokana na kujua thamani na values ya product wanazozalisha shambani, safirisha nje na Kenya wakaona kuwa kuna soko kubwa sana la vitu organic kwenda nje. Sasa sungura ni mbolea na vile vile kiuatilifu organic kwa ajili ya mimea. Kwa hiyo ukitaka kupata mazao mazuri ambaye ni grade nzuri, ni quality nzuri, mkojo wa sungura unafaa sana kwa ndio maana Kenya sasa hivi watu wanaanza kuamka, mwamko umeanza kuwa mkubwa katika Afrika kwa sasa hivi.
Okay. Okay, kwa Tanzania hapa bei zikoje? Wewe unaishi kwenye uhalisia wa sungura wenyewe huko kuuza mkojo nini hivyo?
Uhalisia wa sungura isee ni kuna mbegu nyingi ambazo zinapatikana hapa kwetu Tanzania kama vile New Zealand White, American Chinchilla Rabbit, California Rabbit, Dutch, California. A lot of uzazi mzuri na wanavumilia magonjwa.
Sawa, bei imesimamaje?
Kwa sungura mmoja ana uwezo wa sisi tunamuuza kuanzia 40,000 huyo akiwa yuko matured kwa kupanda na kupanda kama mbegu.
Sungura 40,000 mpaka shingapi? Kiwango cha juu?
40,000 hiyo ni mbegu ambao ni sungura ambao yuko tayari kwa kupanda na kupanda, ambao anatumika kwenye nyama. Na vile vile kuna sungura aina mbili, kuna sungura wa nyama na sungura wa mapambo.
Okay.
Sungura wa mapambo ndo anaweza kufika hadi shilingi 80,000 hadi laki, inategemea sana.
80,000 hadi 100,000.
Mkojo wa sungura lita moja grade 1 ambao unaikuona kuna white bat ina gharimu kama yani inauzwa kwa shilingi 15,000 hadi 20,000.
Okay.
Na kwa sababu ni white bat, ni zile bati za plastiki, sio bati ya chuma, zile za plastiki ndio unapata grade B ya mkojo inauzwa shilingi 5,000 hadi 7,000.
Okay, kwa hiyo kuna grade 1 ambayo 15,000, 20,000 kwenda juu, alafu ndio kuna hii ya shilingi nyingine.
Mkojo wa sungura ni kuandaa kwanza miundombinu, kutengeneza keji ambazo zina uvunaji taka mzuri ambao ndio huo mkojo product, kutengeneza keji ambazo kama wameingia mtandaoni kwa kuona mabanda, anaweza kuingia akaona mabanda tunayotengeneza ambayo ni mabanda yaliyoko automatic kabisa ambayo yana uvunaji taka mzuri ambao ndio huo mkojo. Kwa hiyo ni kutengeneza kwanza creation of cages. Kwa hiyo ukitengeneza mabanda mazuri na ukiwa na mbegu nzuri ni vepesi sana kupata mkojo, kwa sababu sungura 75% anakula majani, na majani unavyojua ni vyepesi sana kupatikana kwa mkojo ukiwa anakula green sana.
Sawa.
Aise.
Umesikia bei ya sungura 40 au wanyama na mapambo mpaka 80,000.
Asa.
Nimegundua pia bei yake ni kama tu Kenya, 15,000 mpaka 20. Nimesikia ya mkojo. Na sehemu ambayo inatumika wanasema ni kwenye mashamba kama kurutubisha mashamba na nini.
Unajua inarutubisha rutubisha
Zetu Kenya anasema ndo wameshtuka vizuri wanatumia hiyo.
wamesha nani hapo. Ai. Of course na jamaa yangu mmoja anafuga sungura, ujenzi wake anapolala sungura, yani hautakiwi kujenga kama sakafu iliyonyoka.
Ndio.
Unajenga kama mabati linalomwaga mvua. Waswahili, kuna Mswahili mmoja aliniambia bwana yule fulani usiongee naye yule bwana yule, nikamwambia kwa nini? Yule bati la mvua. Bati la mvua? Kwani bati la mvua likai na maji. Na jamaa ukiongea naye neno lazima alipeleke. Umbea. Sasa bati la mvua linavyokaa hivi, kwa sungura ule mkojo ukija unaingia kwenye pipe maalumu unafanya mambo.
Ndo anajenga vile.
Lakini sasa hizi story sio mpya hapa mjini Exaudi. Mi tatizo langu ni kwamba hizi story zikianzaga zinapataga mlipuko mkubwa sana. Unakumbuka story ya Kwale? Mayai ya Kwale.
Sasa shida ni kwamba sisi tunarukia kitu tunaanza kukifanya tukiwa tunajua, tukiwa hatujui tunakwenda kuuza wapi. Hiyo uzuri wake ni kwamba inatakiwa ianzie kwetu sisi ambao ni wakulima.
Soko lipo.
Tukianza kukubali kwamba hiyo ni dawa na inasaidia kwenye rutubisha mazao yetu, ndio itakuwa soko lipo hapo hapo.
Hii taarifa bwana imekusisimua vipi msikilizaji?
Fugeni sungura bana.
Sifuge ng'ombe.
Ng'ombe fuga, lakini wewe piga mahesabu tu lita ya maziwa na lita ya mkojo.
Unajua hapo.
Lakini pia jinsi ya kuvuna mkojo wa sungura, ajue kila nikifikiria namna ya kupata hiyo lita moja haiwezi kuwa mchezo.
Inaelekea si mchezo.
Yaani kupata lita moja ya mkojo manake sio mchezo.
Yaani mpaka inatafutwa. Afu unajua yani kuna vitu fulani hivi hapa Tanzania ambavyo ni specific ambavyo serikali ingewekeza pia. Nadhani tungekomesha biashara tatizo la ajira pia kwa kiasi chake. Kwa mfano tunasikia sumu ya nyoka. Venom.
Sumu ya nyoka pia ni
Something like venom. Bwana, sumu ile unaambiwa sijui kiujazo fulani kiduchu hivi ni mamilioni ya fedha.
hapo ni serikali au ni wataalamu sasa wa masuala ya ufugaji tusaidie.
Ndio.
Sisi hatuwezi kuamka tu tukaenda kufuga nyoka.
Sasa unajua hata kuwa na nyoka pia kuna vibali.
Ndio hiyo nasema sasa wenyewe watusaidie.
Ndio maana mtu sasa serikali zingesema hapo, jamani sikizeni. Hawa nyoka wanatafutwa sana huko wapi? Unaona eh?
Jinsi ya kutanabaisha kwamba ni wapi kinatafutwa nini, ndio unaona hapo wewe umetuambia kuhusiana na mbu. Sasa jinsi ya kutanabaisha masoko yanayotafutwa vitu vya aina hiyo vinapatikana wapi? Zamani hapa nimsikia balozi mmoja akasema, jamani huku nilipo huku ilikuwa ni nchi gani? Vifuu vya nazi huku ni mchongo. Vinatafutwa sana havipo. Jamani huku sisi tunawashia moto. Kwa hiyo ni jinsi ya kujua ni wapi dunia inataka nini ndio inaweza ikasaidia watu kwa mfano tumebaini hapo Kenya, basi hivi wanatafuta mkojo wa sungura, basi majirani zangu hapo Rombo hapo, majirani wengine wa Kenya hapo ni kuvusha tu mkojo hapo kwa madumu.
Ndio ni taarifa tu. Au mimi ni fanyeni mambo.
Gari sungura kwa wingi, wenzenu wanataka mkojo huo, sio nyama tu, wanataka na mkojo wenyewe sungura.
Bwana, kuna taarifa niliziona mwaka majuzi. Kulikuwa na raia fulani hivi kama sio wa Korea wale somewhere, walikuwa wanapita mitaani na kusanya mkojo wa mjamzito. Ushakutana nayo?
Nilisikiaga
Ukiwa mjamzito wanachukua mkojo. Yaani kuna madili fulani hapa duniani
ambayo lazima ujiulize mara mbili mbili.
ni kama huwa hatupeani, lakini unajua mbona kama hizi issue zipo. Sasa bana ndio vile. Super.